Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Iweze kumfahamu na kuweza kugundua ni kitu gani ambacho kiko ndani yake. Yawezekana ni mara ya kwanza kumuona. Tunataka tujaribu kuzungumza naye kwa muda mfupi ili tuweze kupata vitu vingi zaidi. Inakuwaje mzee?
Ah, fresh.
Kama kama.
Ah, Mungu dereva.
Mungu dereva au sio?
Yeah.
Habari ya masiku.
Tunashukuru Mungu kabisa.
Saa shilingi ngapi?
Ah, bei kitonga tu hii.
Kama bei gani mwanangu?
Hizi hapa. Hii hapa inakuja na kacha yake 15,000.
Ndio. 15,000.
Mm.
T-shirt naona umeunyuka mwamba nini?
Ah.
Inaitwa White Socks. Kitu kama Chicago moja hiyo.
Hatari.
Bei gani hii mwanangu?
Ah, ya tayari.
Anaitwa PACK Danger. Mimi nahisi itakuwa sio mara ya kwanza kumuona. Mimi nataka uwape salamu kwanza wana. Nataka uwape salamu watu ambao wanaotufuatilia hapa na walioko nje kidogo, mazingira ya huko Burundi, na najua hata K-City mazingira ya Marekani kuna watu wanakufahamu zaidi. Nataka uwape salamu, wape rap moja hatari. Eh bana, huyu ndo anaitwa PACK Danger.
Au sio?
Yes. Hii ndo utambulisho zaidi.
Ah. Twende.
Yeah.
Yeah, mi mwenyewe ni mtu wa kazi, sina hela niache kazi. Ukinichukua, ukinipiga, ukiniua, utajua mwenyewe. Kikubwa tu mimi naishi maisha yangu. Pilika pilika za masela tubagui kazi, tuko bize kutafuta hela, kila kona tunakwala kwala, ni mwenda kutafuta uka. Ah, koma.
Anaitwa Danger. Eh bana, mpaka sasa hivi mziki wako umepiga hatua ama bado kuna kitu ambacho bado kina miss kidogo?
Ah, hata sijui nisemaje kabisa yani hapo.
Ndio. Bado ndio upo pale pale ama kuna namna ambavyo usha move kidogo?
Ah, sijaenda popote.
Uenda popote. Tatizo ni nini?
Ah, tatizo mwenyewe unajua ni si unajua kikubwa ni ushirikiano.
Ndio.
Support hakuna.
Ndio.
Ya, napambana mwenyewe kwa kuna vitu vingine vinakuwa haviendi sawa.
Ndio.
Ya,
Hakuna hata mtu mmoja labda ashakuja kukupa sharapu kidogo?
hapana.
Haijatokea.
Mm.
Ushatengeneza ngoma ngapi sasa hivi na Masela ama bado unatengeneza tu challenge zako kidogo?
Mimi sina ngoma yoyote zaidi ya challenge.
Yes. Ndio.
Ya, kila ngoma ikitoka msanii naweza nikapiga challenge ili mradi tu nisipoe watu wasinisahau.
Ndio.
Yeah.
Role model wako ni nani?
Hakuna, mi sina kabisa.
Hauna.
Yeah, I'm fighting for myself bro.
Sasa kwa kuna hata msanii unayemuona mbele yako unaona huyu hapa, ngoja niwe kama yeye.
Hapa
Kwa Nyaru kidogo.
hakuna.
Hakuna.
Hapana.
Hakuna hata msanii unayemkubali hapa kwa Nyaru.
Hapana.
Wa R&B.
R&B, R&B, R&B. Ah, ukizungumzia hapo utakuwa unanionea kwa sababu R&B mimi sifagiliaji kabisa.
Nakuonea. Wewe ni mzee wa hip hop.
Yeah. Yeah.
Okay, kwa upande wa Burundi unatamani kufanya ngoma na nani?
Rapper.
Rap ambao unayemkubali.
Ah, hakuna
Kuna B-Face, kuna nani wale wakina Fabilove, kuna sijui wakina Big Fizzo, kitu kama kile.
okay. Mimi msanii ambaye nahitaji kupiga naye ngoma.
Ndio.
Mara pale ikitokea ghafla kabisa ningepata hiyo ofa.
Ndio.
Ah, hakuna.
Unasemaje?
Hakuna. Mi pale
Kweli kabisa. Wapi anga zako ni kama zipi?
ya, yani pale hapana kabisa.
Kama kwa Burundi ni issue.
Hawajanivutia kabisa. Rap zao, yani rap zao mi nataka kufanya kitu cha kimataifa.
Wanaokuvutia wako wapi? Ndio.
Kwa hiyo mimi sitaki kufanya kitu ambacho kinabaki ile sehemu ambapo naishi, yani hautoki.
Ndio.
Ya, kwa mfano ukiangalia hata Fabilove alianza muziki kitambo sana.
Lakini sasa wote ambasha.
Umesikia? Yeah, hakuna hata collab ya nje ashai kupata.
Yeah.
Yeah, anaishi hapa. Kwa hiyo huo mtu hawezi kunisaidia chochote. Hapana. Ndio maana
Kwa upande wa Tanzania labda kidogo.
upande wa Tanzania, Tanzania yupo.
Ambayo unaweza kufanya naye ngoma.
Yupo kabisa.
Nani?
Young Lunya.
Young Lunya. Safi kabisa. Na tukienda Marekani kidogo kwa mfano, imetokea umepata hiyo chance ya kwenda Marekani kwa sababu tunaamini one day, one day yes.
One day kabisa.
Inaweza katokea mtu akaondoka, akapanda pipa.
Marekani kuna rapa kibao.
Ambao unaowatazamia mpaka unachanganyikiwa.
Rapa wa kwanza pale ni Kendrick.
Kendrick.
Afu wa pili Centros.
Centros ya ni hao.
Huwa unafuatilia sana ngoma.
Kwanza kwa sababu ukiangalia Centros ni mtu ambaye anapenda sana ngoma za drill na mimi nazipendaga sana. Ya miondoko yake jinsi anavyopita kwenye beat anapendaga sana.
Sawa.
Yeah.
Challenge zako unazitengeneza kwa njia zipi?
Mimi ni kwenye simu tu.
Natumia simu.
Anapita beat tu alafu nachana tu.
Unachana.
Kutokana na vile vitu ambavyo nivipangilia. Kama nimepiga challenge ya Sasampa ya Sasampa ya Diamond.
Ndio, yes. Ulipiga challenge ya sasa? Unayo kichwani hiyo ngoma?
Ipo.
Let's go man, let's go. Let's go.
Okay, listen.
Mimi nataka Diamond akisikia hii aweze kuvutiwa nayo.
Yeah.
Uweza hata kuvutia waya hapa mwisho wa siku hapa tukapata msanii wetu ameingia WCB.
Au sio? Kabisa. Yeah.
Yes, let's go. Yeah.
Maneno kiduchu ni mwenda kutia ela kinanuka mpaka lufu tia ela cha kumbwela pesa sabuni ya roho natakasa roho pesa pesa izuii kifila na mwagilia moyo kaona hela takupenda nani si unajua mkono mtupu kuna mtupu wa gaha ulambi mabebe washapaga wanatakamani chumliwa na kutu kila tadua popote kambi tia tia ela usogope kaona elo maskini utakufanya uchekwe. Yeah, ndio maana dina sasampo juzi mwingi kama nyani nizipate mchaka mchaka bila shaka hata kimpa maua wezi heshimu sia zako, mapenzi ni siri, utabaki tukula kwa macho, masifa kibao na mpambo na mpenda na mjali na msifia, ila bado namlia sifuri. Tia hela.
Wewe tia hela kitu kama kile.
Sasampa ya.
Sawa sana. Una neno gani la kumwambia mzee Mondi, mzee Simba?
Ule bana si ni baba. Wewe ni baba la baba, Simba kabisa ya.
Unamkubali sana. Sawa, tutegemee nini sasa? Kwenye mziki wako unaoandika? Najua wewe ndio unaandika ngoma zako zote. Sidhani kama kuna mtu anakuandikia. Tutegemee kitu gani ambacho unatamani kukifanya mwisho wa mwaka, kwa sababu tuna mwezi mmoja kuelekea mwaka mwingine. Ni kitu gani ambacho tukitegemee ambacho kitakuwa ni cha vibe sana?
Kweli hapo. Mimi si unajua sipoi mimi na ma challenge.
Ndio.
Ya, mimi zangu ni challenge tu. Ngoma ikitoka kama kuna msanii kapiga ngoma kali ya kusherehekea vitu kama hivyo vya vibe, mimi nitaruka nazo tu.
Mtaruka nazo.
Na mimi wataniona tu.
Ndio. Na mademu wanakusumbua kidogo?
Mademu.
Maana najua nyie marapa kwa mademu ni hatari. Maana najua ni noma, eh?
Kwanza mimi nipo single, sina demu.
Kweli. Unasemaje?
Nipo single.
Hiyo kama sijaisikia vizuri unasemaje?
Nipo single, sina demu.
Siamini, unajua katika watu ambao siwezi nikaamini kama hizo itikadi kama hawana. Wewe sidhani kama umo.
Amini kabisa, nipo single kwa muda huu.
Kweli? Ndio. Okay, na mashabiki zako wengi unaamini wako wapi?
Mashabiki zangu
Ndio. Unaofuatilia challenge zako.
yani sijakuelewa vizuri wako yani
Yaani wapo anga gani? Upande gani? Yaani inawezekana Tanzania, Burundi, sehemu fulani fulani.
upande gani? Okay. Hapo nishakuelewa.
Ndio.
Burundi, upande wa Kongo kuna mashabiki zangu wanaonifuatilia.
Ndio.
Na sehemu mbalimbali tu hapo, ila nakaza tu japo bado mambo ya
Ya, ndio. Na kwa upande wa sasa hivi sasa, mimi naona challenge zako zinaondoka. Unaweza ukawaambia mashabiki unatumia mitandao gani ya kijamii, majina gani, ili kama kuna mtu atahitaji kwenda kuangalia kazi yako aweze kwenda moja kwa moja.
ni Peter tu ya Peter Park Danger.
Ndio, Peter Ba. Peter. Yes.
Ya ukiandika hivyo hata Facebook, YouTube kote unanipata.
Ndio.
Hata Insta natumia hiyo hapo. Kabisa.
Wazazi wapo wote wanasupport kipaji chako?
Wapo hai wote. Hakuna.
Hawasupport. Kwa nini? Hawapendi rap, wanapenda nyimbo za Mungu za kumsifu Yesu.
Yaani niketa mama anaona kama vile mdoli bana. Jamaa vipi hatumuelewi.
Hakuelewi. Mama hakuelewi hata kidogo.
Kabisa.
Anaona kama unamchanganya, unaleta mambo ya uhuni ya hivi unapokuwa unapita mtaani watu wanakuangalia, kuna watu wanakutafsiri kivingine.
Uoni ya.
Wewe huwa unaichukuliaje ile situation?
Hivyo ni vitu vidogo sana, vitu vya kawaida.
Ndio. Kwa hiyo wewe haikukati chochote, haikuwezi kukunani.
Hapana kabisa.
Wewe unakaza tu humo humo.
Yani bila kuchoka.
Sawa kabisa.
Yeah.
Guys, anaitwa PACK Danger. Ameshataja majina ya akaunti zake za mitandao ya kijamii. Unaweza kwenda kuangalia kazi zake, ana challenge nyingi anazozifanya. Unaweza ukaandika sehemu ya comment kitu gani ambacho umekipenda kwa Mwamba, na unaweza ukashare kwa wana ili uweze kuwafikia mbali. Tunahitaji support.
Unaweza kuongea na yeyote ambaye anahitaji kukupa support, labda yuko nje ama yuko hapa hapa Tanzania.
Kikubwa tu cha kuwaomba ni support, wani support.
Ndio.
Yaani tusapotiane, maana hakuna mtu ambaye anaweza kufika mbali bila watu.
Ni kweli.
Mwenyewe huwezi kabisa.
Ni kweli.
We ndio maana napenda sana kuomba support, angalau mambo atanyoka, yeah.
Tanyoka ya. Nataka mtu akikusupport kwa hapa hapa ama kwa nje ya hapa.
Support yoyote mimi nitakubaliana nayo kutokana na ilivyokuja.
Naam.
Yeah.
Guys, nashukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati ya kipindi hiki. Niite Commander Grayson, nyuma ya kamera ni Fuvu. Eh bana, tunapenda sana. Anaitwa Park. Park, nashukuru sana ndugu.
Kwa heshima brother.
Najua si one day Mungu anaweza kabless kwa mtu mwingine. Naamini hivyo sana.
Yeah, haina noma. So unajua hakuna leza nazo.
Safi kabisa.
Unajikuta hapa.
Sawa sawa. Ja, jamani, tuseme bye bye and ciao ciao.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.